Katika moja ya kitu ambacho namwomba Mungu akusaidie, ama watu wakusaidie, ama kabila likusaidie, ama dini yako ikusaidie, ama jinsia yako ikusaidie, kimojawapo katika hivyo kikusaidie kufahamu kuwa jeuri au kiburi au kawaida ya kumfanyia mwingine baya, yani lile ambalo wewe usingependa kufanyiwa, kwa lugha ya Biblia tunasema kufanya dhambi. Maisha ya dhambi yatakuacha huna raha. Unywe mipombe ili upoteze mawazo, uzinizini na shepu au sura ulizokuwa unajua ni nzuri. Fanya mabaya zaidi ili ujipendekeze, upandishwe cheo au uachwe kwenye cheo ulichopo. Sema dini yako haitambui Biblia ama wewe hautambui uwepo wa Mungu. Jambo moja kubwa ambalo utalikosa pamoja na yote hayo, utakosa kuwa na raha. Yaani utakosa kujisikia ni mtu, utakuwa unajiona ni jitu lisilofaa kuishi duniani. Hivyo leo acha nikupe ushauri ili walao kwa siku chache zo mbele yako uje uonepo raha na maana ya kuishi.
Mwenye dhambi sikiza
Na
utapata
msamaha
kwake
Yesu Mwokozi.
Mwenye dhambi sikiza
Na
utapata
msamaha
kwake
Yesu Mwokozi.
Njoo ima, njoo ima, njoo ima,
Naye atafurahi.
Njoo
Ima,
njoo ima, njoo ima,
Naye atafurahi. Yesu anakuita sana, naye yuko mbinguni.
Hofu
Ya kifo hapana, kwake ukiamini.
kwake Njoo ima, njoo ima, njoo ima,
Utapata amani.
Njoo ima, njoo ima, njoo ima, utapata
Amani.
Hata kuita siku zote ni ya
Sasa nafasi
ule tena uchafu wote kukawa haipasi hata kuita siku zote ni ya sasa
kuita nafasi
lete na uchafu wote kukawia
haipasi.
Njoo ima, wewe njoo ima, njoo ima, ni wokovu
Wokovu halisi.
Njoo ima, njoo ima, Vyako ufanye umalaya sana, kunywa pombe sana, ili upoteze mawazo.
Utadhalilika utachafuka sana, utadhalilika utachafuka sana,
Fungulia mziki mkubwa, olewa na uliyemtaka, uende Ulaya ama Marekani, munakosema ni majuu.
utadhalilika utachafuka sana, utadhalilika utachafuka sana, utadhalilika
Jenga hoteli Dubai ama South Africa,
utachafuka sana, utadhalilika sana,
uitwe mheshimiwa, upande cheo kwa sababu ya kuumiza wasio na hatia.
utachafuka sana, utadhalilika utachafuka sana.
Kutubu sio kupakwa mafuta au kuuziwa maji na hawa panyarodi au kule kuombewa na kusema sema Bwana Yesu nimetubu. Kutubu kunakamilika kwa kuyafanya kwa ukamilifu mambo haya manne yafuatayo. Moja, kukusudia toka moyoni kwamba sitafanya tena ubaya huu niliowafanyia watu wengine ama niliyomfanyia mtu fulani. Mbili, kutubu ni kukiri hadharani, kuungama, kusema waziwazi aina zote za mabaya uliyoyafanya, kama kina Paulo walivyosema, mimi ambaye sikustahili kuwa mtume niliyeua mitume na watu wa Mungu. Ama kina Daudi walivyosema, acha nitukane na Shimei, acha nipinduliwe na mwanangu Absalomu, pengine Mungu aone kwa namna ninavyotubu kwa sababu ya kumua Uria ili nipate au nichukue mke wake. Na tatu ni kupractice, yani kuishi sawa na ulivyokiri, kwa sababu imeandikwa imani bila matendo imekufa. Na nne, mwisho, kuwa tayari kupata adhabu ya aina yoyote kutoka kwa watakaosikia ubaya wako ulioutenda, kama akina Daudi walivyokuwa tayari kutoka kwenye ufalme waliokuwa nao kutukanwa na akina Shimei. Na hapo alimwambia Eliabu kwamba mwacha nitukane, pengine Mungu ajue ni kwa kiasi gani nimejuta kwa kosa nilolifanya. Sio kutubu kwa kimangumashi, unasema tu nisamehe, alafu unaanza kumlazimisha yule ambaye ulimkosea kwamba haya sasa nikaribie, anza kucheka na mimi, yameisha. Yameisha. Lakini kutubu kabisa kabisa ni kuruhusu Mungu, yani kuwa radhi Mungu akuadhibu adhabu yoyote ambayo wengine watajifunza kutokosea kama ulivyokosea. Ndio maana huwa nasema usijirahisi kukosea, lakini mmedanganya na mapanyarodi wanasema tunakosea kibinadamu. Kukosea ni kiburi, sio ubinadamu. Mbona kwenye eneo la jeshi wakisema usipige kileo, usipige mirusi, hupigi kama kweli ni binadamu usiyejielewa. Zaidi tafuta kitabu cha Mbarikiwa kisemacho Kutubu kwa Mtu au kwa Mungu kutakakopelekea au kutakakosababisha uponyo magonjwa yako yote, na ujisikie vizuri kuliko ulivyowahi kujisikia, na uhusiano wako na Mungu au na mtu huyo uwe mzuri na mkubwa kuliko mlivyokuwa pale mwanzo.